Dada, mambo?
Poa.
Kwa majina naitwa MC Negative 2, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Ruti Odo.
Ruti, na upo mwaka ngapi na kozi gani?
Niko mwaka wa kwanza procurement.
Mwaka wa kwanza procure. Na siku ya leo bana, nikasema nipite nimuone mdada mmoja, nikakuona nikakuchungulia. Wewe mrembo.
Asante.
I wish kwamba baba yako anajivunia kupata baba mkwe hapo baadaye, baada ya kumaliza, si ndio?
Ndio.
Sawa. Ila ningependa kujua kwamba hivi wewe kwa hapa chuo ni somo gani ambalo linakupa shida kwenye procure?
Somo linalonipa shida. Kwa sasa kwa kuwa tumeanza semester ya pili, bado sijaona somo ambalo linanipa shida.
Kwa semester hii wanafunzi hamjaona masomo ambayo yanawapa shida, si ndio?
Ndio.
Oh, kuna kitu kinaitwa law, sijui law mnasema nini?
Business law. Iko sawa kwa upande wangu. Bado haijawa ngumu.
Ah, iko sawa. Kwa wale wa procure wengine wale watulie wakaushi kwamba
Atulia, subiria kwanza.
sawa dada, of course kwamba umezidi kuwa mwanafunzi na unajiamini pia. Labda nikakupa fursa. Pap, unasikia? Dada akachagua kati ya degree au diploma, mwanaume mmoja tu. Sawa? Unaona kwako atakufaa, ni yupi ambaye utamchukua?
Kwa kweli mimi nitamchukua degree.
Kwa wanaume wa degree hapa nikisema niwalete hapa lazima watachagua degree.
Nitachagua degree.
Kwa nini degree?
Kusema kwa diploma kwa kweli hapana, siwezi. Hapana, diploma hapana.
Diploma hapana. Ah, wanaume wa diploma mnatutesa.
Hamna. Ni hivyo kila mtu tunajua na mapendekezo yake. Mimi mtu wa chini yangu kwa kweli.
You can date.
Yeah, siwezi.
Sawa, inaonekana una protocol fulani hivi za kimaisha kama mtoto wa kike.
Yeah, lazima.
Dada, ninavyokuona unaonekana kama ni mtu ambaye kiukweli unajituma na unasoma kweli kweli. Yaani ni jasiri kwenye kusoma na kwenye kufanya maamuzi.
Kusoma lazima maana hivyo.
Yeah, of course lazima usome, ndio hivyo wazazi walikuagiza. Lakini TIA wameandaa tamasha la binti mahiri. Sawa? Na hii tamasha binti mahiri, kwa upande wako kama binti, nini maana ya binti mahiri binafsi unavyotambua?
Binti mahiri ukizungumzia, ni mimi ninavyoelewa, binti mahiri ni mtu kwanza anajielewa, cha kwanza. Alafu pili, yani ujasiri, yani mtu ambaye yuko inaitwaje hiyo? Sijui niwekaje, lakini ni mtu ambaye independent. Mtu mahiri kwanza hivyo. Yani hategemei mambo hivyo.
Kwa ni mmoja kati ya wale mabinti mahiri, si ndio?
Hakika.
Ukiwa kama binti mahiri kwangu ungekuwa na slogan. Yaani umeniona mimi hapa ukanipa kwamba wewe kaka mimi ni mahiri kwenye 1 2 3. Umahiri wako umesimama katika nini?
Mimi kwanza kwenye umahiri wangu. Hapo. Nimeshindwa kujibu.
Pause kwanza kidogo. Hapo utanani? Wewe jibu kwamba mimi umahiri wangu kwenye kujiamini, najiappreciate mwenyewe binafsi na nini, umeona?
Utakata.
Sawa. Wewe hapo protocol zako kama mtoto wa kike na ni binti ambaye unakwamba wewe ni mahiri. Umahiri gani ambao ulionao wewe?
Kwanza mimi najiamini. Cha kwanza hicho, umahiri wangu ndio uko hapo. Alafu pili, yani sitegemei sana watu, niko independent. Yeah, ndio umahiri wangu naweza nikasema kwa hapo.
Hongera sana dada, na labda ungependa kuambia wanafunzi wa vyuo vyote hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia na vyuo vyote tuseme wanavyuo hususan wadada, kwamba tamasha lolote ambalo linatokea kwa chuo chochote inabidi wafike au wasifike au waamue tu.
Linalotokea kwenye sijaelewa.
Yaani tuseme tamasha kwa chuo chochote ambalo linatokea hususan kwa mabinti, binti mahiri, unawashauri kwamba wadada wao wanafika au wasifike, na kwa nini wafike?
Wanabidi wafike kwa vile umeshasema ni binti mahiri. Inabidi tujifunze mambo mengi. Kuna haya matamasha, kuna mambo mengi ya kujifunza.
Sasa wanafunzi hapo tayari imeshaandaliwa tamasha pale TIA. Wanafunzi wote wa TIA ikiwa ni mmoja kati ya mabinti wanaotokea pale chuo cha TIA, ungewashauri nini kulingana na hii tukio ambalo linakuja hapa soon tarehe 24?
Kwanza ningependa kuwashauri wadada wote wahudhurie, maana ni muhimu. Mimi mwenyewe nitakuwepo, kwa hiyo wahudhurie ili waweze kujifunza mambo mengi kuhusu udada zaidi.
Udada kwenye kujipaka paka na nizo.
Hapana, yaani mambo mengi unajua kwenye matamasha, yaani kuna vitu wadada hatuvijui, kwa hiyo tunabidi tufundishwe jinsi ya kujitegemea, maana wengi sio wengi wanapenda kutegemea hivyo mambo mengi.
Mambo mambo. Sawa, bana alikuwa anaitwa Rose na anakuambia kwamba wadada muweze kufika katika tamasha lolote ambalo linahusiana na mabinti. Sio kwamba hamna elimu, elimu mnayo. Kwa hiyo jitahidini kwa kile kitu ambacho mlichonacho kichwani muweze kukiongezea. Elimu tunajua mnayo, lakini kwenye matamasha ya Binti Mahiri muweze kufika kwa ajili ya kuongeza elimu zaidi ya pale ulionayo. Naitwa MC Negative tu na siku ya leo nipo hapa na mwanadada
Ruti Odo.
We go.